Mkutano mzuri na wadau wa sekta ya michezo, na mkutano huu tumeuitisha kwa lengo maalum la kuweza kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya michezo. Kama mnavyofahamu, majukumu ya Kituo cha Uwekezaji ni kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia kuwasaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali wanazozihitaji ili waweze kufanya uwekezaji wao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi kwenye sekta mbalimbali, lakini kwenye sekta ya michezo tumeona ni vizuri tukaongeza nguvu zaidi, kwa sababu sekta ya michezo wadau ni wengi na inawafikia vijana wengi zaidi, lakini pia ni ajira hata kwa wale vijana ambao wanapata mafunzo kupitia kwenye eneo hili. Kwa hiyo leo kikao chetu kimelenga kukutana kwa pamoja, kuweza kuzungumza kwa pamoja na kuweza kuwajulisha wale wadau wa sekta ya michezo ambao tunazungumzia hapa, wawekezaji ambao tayari wapo, kwa sababu wawekezaji wapo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuwajulisha leo kwamba kupitia Kituo cha Uwekezaji na miradi yao iliyoko sasa hivi wanaweza wakafanya upanuzi, wale wanaohitaji kupanua shughuli zao na bado wakapata vivutio mbalimbali vya uwekezaji. Lakini wale ambao labda wanataka kubadilisha miundombinu yao labda imechakava, kupitia sheria mpya iliyoko sasa hivi ya uwekezaji ya mwaka 2022 wanaruhusiwa pia kufanya miradi ya namna hiyo. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye hii sekta, bado wigo ni mpana, kwa maana kiwango cha uwekezaji katika sekta hiyo pamoja na sekta zingine kimepunguzwa kwa Watanzania kufikia dola 50,000 au fedha za Kitanzania zinazofanana na dola 50,000. Kwa hiyo sio ninapozungumza dola 50,000 sina maana kwamba lazima awe na dola, hapana, fedha za Kitanzania zinazolingana na kiwango hicho. Lakini pia jambo jingine ambalo ni vizuri pia kulifahamu ni kwamba tunapozungumzia thamani ya mradi wa dola 50,000 au kiasi kinachofanana na hicho, maana yake ni kwamba thamani ya mradi mzima baada ya muda fulani unaweza kuchukua labda mradi, utekelezaji wa mradi ukachukua miaka 2 au 3 au 4. Kwa hiyo tunatazamia mwekezaji huyu atakuwa amewekeza taratibu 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 mpaka kufikia kiwango hicho. Na jambo jingine ambalo pia ni vizuri kulifahamu ni kwamba kiasi hicho tunachokizungumzia kama ni kima cha chini ili kumwezesha mwekezaji kupata cheti cha uwekezaji kinajumuisha thamani ya ardhi, thamani ya majengo kama akijenga, thamani ya magari na vitendea kazi vinginevyo ambavyo atakuwa amevichukua au ameviagiza kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wake. Kwa hiyo ni kwamba kiujumla wake wote kisipungua kiasi hicho cha dola 50,000 au fedha za Kitanzania zinazolingana na kiasi hicho. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wawekezaji wengine wote ambao wamewekeza kwenye sekta ya michezo waweze kujitokeza waje Kituo cha Uwekezaji, tuwasaidie. Kwa wale wanaowekeza kwa mara ya kwanza, basi tuwape cheti cha uwekezaji. Kwa wale ambao wapo wanataka kupanua, tuwasaidie utaratibu, tuwaeleze utaratibu wa kupanua miradi yao. Lakini wale wanaotaka kufanya ukarabati, labda miundombinu wanayoitumia imechakaa, wanataka kufanya ukarabati, nao pia tunaweza tukawasajili na wao waweze kunufaika na vivutio mbalimbali vya uwekezaji vinavyotolewa kwa